Najisikia vizuri sana sana.
Usiku wa leo unakuwa ni usiku wa aina gani kwa JB?
Siku nzuri sana leo sana, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana. Tuzo zetu za safari zimekuwa bora kuliko zote. Tumepata wadhamini wengi sana, tumehangaika sana kupata wadhamini, tumehangaika kuhakikisha kwamba waigizaji wote wanakuwepo karibu, kwa sababu katika tunzo zetu zilizopita tulikuwa na tatizo, waigizaji wengi hawaji. Kama uliona zile tuzo za Mbeya, kulikuwa na ma underground wengi. Tuzo za Arusha pia waigizaji wengi walikuwa hawaji. Kwa hiyo moja ya task tuliojipa ni kwamba tuhakikishe waigizaji wote wanakuja na waigizaji wote ambao wanafanya series sasa hivi wanaapia, kwa sababu watazamaji wanawaona na wangependa kuwaona wakiwa kivingine. Kwa hilo tumefanikiwa, lakini tulihakikisha kwamba tunapata wadhamini, kwa sababu kufanya tuzo unajua ni kazi kubwa sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tuliweka kamati kama ambavyo umesikia, na imeweza kutafuta wadhamini wote hao, na wengine umesikia kwamba mwakani watafanya zaidi.
Wasanii wengi sana wamechukua tuzo hii leo. Nataka nifahamu kwenye upande wa wasanii wa kiume ambaye pia wewe ni mwanaume, msanii yupi ambaye unasema yes, huyu anakuja labda anapita nyayo zangu mimi ambapo nilikuwa nikifanya hapo before na mpaka sasa hivi unafanya?
Wasanii wote wazuri.
Mmoja.
Kwa nafasi yangu mimi siwezi kusema. Mimi nikisema msanii fulani mzuri ni zaidi ya tuzo, kwa nafasi yangu Mungu alionipa.
Okay.
Kwa hiyo hao wote ni watoto wangu. Siwezi kusema fulani ni mzuri zaidi. Ambaye sitamtaja atajisikia vibaya sana. Yaani atajisikia vibaya kuliko akikosa tuzo, kwa sababu hao ni wanangu.
Unahisi nini kiongezeke kwa vijana ambao wanakuja kwenye tasnia siku hadi siku kuweza kufika, hata kama nyinyi mmefika hapa leo, tunawaheshimu kwenye mainstream?
Juhudi. Unajua maisha sasa hivi bila juhudi hakuna kitu kinaweza kufanikiwa. Juhudi na consistency katika kazi wanazofanya ziwe bora na bora na bora na bora. Wasifanye kazi moja tu ikawa bora alafu nyingine zikaboa, hawawezi kutoka. Ili kuweza kukaa kwa muda mrefu kwenye fani ni lazima kila kazi unayoitoa iwe bora. Ndio nakuta mtu anakaa miaka na miaka na miaka. Lakini hii haiji hivi hivi tu, ni jitihada. Kwa hiyo lazima wajitahidi sana, wasilewe na hapo walipofika.
Tumemwona Lukamba kwenye filamu amejihusisha, ni msanii yule. Nataka nifahamu wewe, baadhi ya first time unamuona Lukamba ameingia kwenye uigizaji, ulijisikiaje?
Sijamfuatilia sana kusema ukweli, nafahamu yuko Jua Kali, eh?
Sio Jua Kali.
Basi sijamtizama. Sijaiona hiyo filamu gani nazungumza.
Haujaiona labda?
Namchanganya na Romy Jons.
Oh.
Namchanganya Lukamba sijamuona akiigiza. Sijamuona. Kwa hiyo sina comments kwa sababu nitasema uongo.